Naam, hujambo na karibu tena mpenzi mtazamaji, ni kupasha yale ambayo yanajiri au yanaendelea sasa hivi katika nyanja ya kisiasa humu nchini. Ripoti za hivi punde ni ripoti mbaya, habari mbaya ya kwamba taifa la Tanzania sasa baada ya ajali mbaya kutokea katika msafara wa magari ya kampeni yake Rais mstaafu Jakaya Kikwete wa CCM. Bonyeza alama ya like kisha bonyeza neno subscribe na alama ya kengele chini ya video hii kabla ni kutaarifu ripoti hizi kwa kina na kwa undani zaidi. Hali ya kisiasa nchini Tanzania kwa mara nyingine tena imegubikwa na wasiwasi wa usalama barabarani baada ya ajali mbaya kutokea wakati wa msafara wa kampeni uliomhusisha Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete. Ripoti zinaonyesha kuwa moja ya magari katika msafara wake wa kampeni likisafiri kwa mwendo wa kasi mno lilipoteza mwelekeo ghafla. Gari hilo liliacha njia kuu na kutumbukia kwenye bomba la maji lililo wazi lililotengenezwa kwa ajili ya maji taka kando ya barabara. Wananchi waliokuwa wamekusanyika kando ya barabara kushangilia msafara huo walilazimika kutawanyika haraka kwa hofu, huku gari hilo likipoteza mwelekeo na kuweza kupata ajali. Walioshuhudia walieleza matukio ya fujo wakati wa gari hilo likiyumba bila kudhibitiwa katika msafara huo wa Kikwete, hivyo basi kuwaacha watu waliokuwa karibu kuitikia na kutorokea maisha yao. Muda huo ulinaswa kwenye simu za mkononi na mashahidi waliorekodi kupitia kamera zao, huku picha na video zote mbili zikienea kwa haraka kwenye majukwaa mengi ya kidijitali na mitandao ya kijamii. Walioshuhudia tukio hilo walisimulia kuwa gari hilo liliacha njia ghafla na kuserereka kwenye ukingo wa mtaro wa maji na hatimaye kupinduka ndani ya mtaro huo. Waangalizi walieleza kuwa ajali hii inaangazia hatari. Waangalizi walieleza kuwa ajali hii inaangazia hatari zinazohusishwa na misafara ya mwendo wa kasi wakati wa shughuli za kampeni, ambapo shauku na uharaka mara nyingi hufunika nidhamu ya barabarani na usalama wa raia wa kawaida. Tukio hili si la kwanza la aina yake kutokea katika ajali za kampeni. Ni hivi majuzi tu kumeripotiwa msiba tofauti wakati wafuasi wa CCM wakisafirishwa kwa lori kuhudhuria hafla za kampeni za Rais Samia Suluhu Hassan kupata ajali mbaya na lori hilo. Tukio hilo liliacha watu wengi kujeruhiwa vibaya na kukosolewa vikali na kutoa wito mpya wa tahadhari na uwajibikaji zaidi wakati wa shughuli za kisiasa za kampeni. Ajali katika msafara huu wa Kikwete sasa hivi kwa hiyo inaongeza kwenye orodha inayokuwa tayari ya matukio kama hayo. Wakosoaji wamekuwa wepesi kutaja kile wanachokiona kuwa ni uzembe na kutozingatia usalama wakati wa misafara ya kisiasa au barabarani. Wanasema kuwa ajali hizi zinarudiwa mara kwa mara zinaweza kuzuilika, na wanatoa wito wa udhibiti mkali na uwajibikaji ili kulinda maisha wa Tanzania wa kawaida wanaoingia kwenye shughuli za kampeni au za kisiasa. Moja ya video iliyoshirikiwa kwenye mtandao wa TikTok kufuatia ajali hiyo iliandikwa maneno haya, ni kinukuu: msafara wa Kikwete wapata ajali, yani gari imeacha njia ghafla, Watanzania tuzidishe maombi, Mungu anajibu mchana kweupe. Hii inatafsiriwa kama ombi la dharura la maombi na kupendekeza kwamba Watanzania wanapaswa kuwa macho na kiroho katika kukabiliana na matukio hayo ya kutisha, ajali za mara kwa mara. Usambazaji wa ujumbe huu ama video hii hauakisi tu mshtuko wa tukio hili, bali pia jinsi majukwaa ya kidijitali yanayotumiwa kama nafasi kwa wananchi kueleza wasiwasi, mshikamano na wakati mwingine kejeli baada ya matukio ya kisiasa. Katika hatua hii hakuna ripoti rasmi ya vifo au majeraha makubwa ambayo yametolewa katika ajali hiyo. Mamlaka bado haijatoa taarifa ya kina kuelezea chanzo cha ajali au hali ya waliohusika moja kwa moja. Ukimya huu unaacha maswali mengi bila majibu na kuongeza wasiwasi wa umma kuhusu usalama wa misafara ya kisiasa ambayo inaendelea kuzunguka nchi nzima katika msimu huu mkali wa kampeni kabla ya uchaguzi. Jambo la kushangaza ni kwamba baada ya msafara huo siku ya jana kufika kwenye kituo chake cha kampeni, rais huyo mstaafu Kikwete hakuzungumzia moja kwa moja ajali hiyo katika maelezo yake katika hotuba ya kampeni. Badala yake alielekeza nguvu zake kwenye masuala ya kisiasa, likiwemo suala la mke wake Mama Salma Kikwete na nafasi yake katika ulingo wa kisiasa. Aliiambia hadhara hiyo kuwa ameridhia kugombea kwa sababu wananchi wamechoka kuwakilishwa na mbunge wa upinzani, ama kumradhi, amemridhia mke wake kugombea na si yeye kugombea binafsi. Kikwete aliweka suala hilo moja kwa moja kwa wafuasi wake, akiwauliza iwapo wako tayari kusimama nyuma ya Salma na kutomwangusha endapo kutatokea kinyang'anyiro cha uchaguzi. Baada ya kupata uhakikisho wa ahadi yao, Kikwete alieleza kuwa alirudi nyumbani na kujumlisha Mama Salma juu ya ombi hilo kutoka wananchi. Kulingana naye, Salma Alikubali kuingia katika uwanja wa kisiasa kupigania kiti hicho kwa sharti kwamba angetoa uungwaji mkono usioyumba katika safari yake yote. Bila kusita, Kikwete alikubali sharti hilo na kuthibitisha utayari wake wa kumuunga mkono katika majukumu yake yote. Katika hotuba yake, Kikwete alisisitiza kuwa anaendelea kumuunga mkono mke wake kikamilifu katika majukumu yake ya kibunge na kumtaka aendelee kufanya kazi bila kuchoka kwa manufaa ya wananchi wa Mchinga na Tanzania kwa ujumla. Aliongeza ucheshi kwenye matamshi yake huku akitania kuwa changamoto pekee anayokumbana nayo ni kumkosa nyumbani kutokana na majukumu mazito ya kisiasa aliyonayo sasa. Watazamaji walijibu kwa kicheko na kugeuza wakati huo kuwa wa joto na moyo mwepesi licha ya mvutano ulioanzishwa mapema na ajali. Mama Salma, mke wake Kikwete, naye alipanda jukwani kutoa shukrani kwa mumewe kwa kuwa kinara wake katika siasa. Alisema msaada wake umekuwa wa kipekee na kutia moyo sana, ukimpa nguvu zinazohitajika kuendelea kuhudumu katika maisha ya umma.
Ukimpa nguvu
Maneno yake yalionyesha sio tu mshikamano ndani ya ndoa yao, lakini pia uwezekano wa umoja wa familia kuhamasisha udhabiti katika uongozi wa kisiasa. Majibizano haya kati ya Jakaya na Salma Kikwete yalitoa taswira ya ushirikiano ambapo maisha ya kisiasa na kifamilia yanafungamana na kudhihirisha kwamba uongozi unaweza kuimarika pale wanandoa wanaposimama kidete katika hali ya kampeni. Pia ilipendekeza ujumbe mpana zaidi kwamba taaluma ya kisiasa sio tu shughuli za mtu binafsi, bali pia safari za pamoja zinazoundwa na mifumo ya usaidizi nyumbani. Zaidi ya maelezo ya mara moja ya ajali na matamshi ya kampeni, wakati huu unafungua mazungumzo makubwa kuhusu utamaduni wa misafara ya kisiasa nchini Tanzania. Mwenendo unaoendelea wa mwendo kasi, msongamano na ukosefu wa hatua za usalama huibua maswali halali kuhusu jinsi kampeni zinavyoandaliwa na kipaumbele kinatolewa kwa usalama wa raia.
na
Ingawa kampeni ni nyakati za nguvu, shauku na uhamasishaji wa kisiasa, hazipaswi kuja kwa hasara ya maisha au imani ya umma. Wakosoaji wanasema kuwa matukio kama haya yanaharibu sifa ya uongozi, yakionyesha kutokujali itifaki za kimsingi za usalama. Wanaeleza kuwa kila msafara huakisi tu kimo cha viongozi, bali pia thamani inayowekwa katika maisha ya mwanadamu. Wakati magari yanapopita barabarani kwa mwendo wa kizembe, hutuma ujumbe unaokusudiwa au haukusudiwi, hata hivyo, kwamba kura zinazoshinda ni kubwa kuliko kulinda raia wa kawaida.
kwamba
Wanasema kwamba ujumbe kama huo unadhoofisha uaminifu wa kiadili wa wale wanaotaka kutawala. Ajali hiyo ya hivi punde ya hivi jana pia inaibua mijadala kuhusu jinsi vyamaVyaSiasa vinasawazisha shauku na uwajibikaji. Wananchi wanazidi kuhoji ni kwa nini misafara ya magari haiko chini ya udhibiti mkali, kwa nini barabara hazisimamiwi vyema wakati wa msimu wa kampeni, na kwa nini uwajibikaji mdogo unafuata matukio haya hatari. Bila hatua kali, kuna hofu kwamba majanga yataendelea kujirudia. Mtazamaji, nikitamatisha habari hizi, ningependa kusikia maoni yako upande wa comment section. Vile vile nibonyeze kibox hicho kwenye screen yako kitakuelekeza katika video taarifa zetu mpya ambazo zinajiri na kutrend sasa hivi katika mitandao ya kijamii.
ama.